Mr. KK mwenyewe, rest in peace na pole sana kwa kifo yako. Lakini saa zingine tuongee ukweli, ile kitu ilileta kifo ya huyu jamaa ni kukula pilipili 1 kg last year. Wakati alikula hiyo pilipili last year 1 kg kwa kamera, watu wakimuona, kuna wale walicheka, wafuasi wake walicheka, lakini kuna wale madaktari waliambia yeye ukweli kwa comment section, hata uende uangalie kwamba you won't survive. Wewe ni content creator, umebaki hapo nje, usifanye kitu yoyote inaharibu maisha yako ili ufurahishe wengine. Heri ukose wafuasi. KK alikuwa anafurahisha wafuasi wake. Alikufa akiwa na 1 million followers here in TikTok. Lakini kuna zile content alifanya ambaye zilikuwa sensitive kwa maisha yake. So alipatikana kwamba moyo yake ilikuwa kadogo, ilishrink kwa sababu na ukali ya hiyo pilipili. Small and large intestine zake zilishrink, hazikuwa zina function kwa sababu ya ukali ya hiyo pilipili yenye ilipita hapo. So mimi nataka niambie wale wamebaki nje, fanya content yenye haigusi maisha yako. Usifanye content kufurahisha watu alafu wewe unakufa premature death. Kifo ni lazima, lakini ukikufa premature death ni mbaya sana. So sahi kuna wenye wanatapatapa na information. Jamaa Mr. KK mwenyewe alikufa kwa sababu alikula pilipili mbichi 1 kg last year. He only survived one year, ndio hiyo ameenda. Moyo ilikuwa kidogo, alikuwa na shida ya moyo, alikuwa na shida ya tumbo mbaya sana. Hiyo ndio ikaenda akakuwa tu ill kidogo na akaenda. So that is how serious it is. Mwenye bado anatapatapa alikufia nini? Ni pilipili ilimuua. Tuongee tu ukweli, tusidanganyane hapa. Hiyo ndio mambo ya saa hizi.